Mimi najisikia vizuri kwa jinsi tulivyokaribishwa na yale ambayo tumeyapata hapa, kwa kweli nimejisikia vizuri zaidi.
Okay, tuzungumzie mambo ambayo yamezungumzwa ndani ikiwemo ni somo ambalo limetoka kuhusiana na matumizi ya social media. Wewe kwa upande wako umelichukuliaje?
Ni yani kama walivyozungumza, unajua mwanzoni mi binafsi nilikuwa nachukulia tu kama akaunti yangu ya Instagram, Facebook na zinginezo kwamba tu ni akaunti ambazo sio, yani sikuchukulia serious kama ambavyo hapa semina tulioipata. Kwa hiyo semina ambayo tumepata kiukweli watu wengi imetufungua macho na imetufanya tufikirie zaidi kuhusiana na akaunti zetu tulizokuwa nazo. Yeah.
Wewe binafsi unafikiri umefika muda mwafaka kwa wachezaji wa Kitanzania mpira wa miguu na michezo mingine kuwa na akaunti za social media ambazo zinawalipa?
Naam, imefika.
Okay, labda before kwenye social media zako ulikuwa na post content za aina gani?
Yeah. Mimi kwangu nilikuwa na posti nikiwa mazoezini, picha ambazo nikiwa mazoezini, nikiwa kwenye mechi, nikiwa nje ya hapo, nikiwa nyumbani, nikiwa na familia yangu nyumbani na sehemu zingine za nikiwa na rafiki zangu, kwa picha kama za hivyo.
Okay, labda utuibie siri kidogo baada ya somo la leo, kuanzia leo labda na kuendelea, tutegemee kuona content za aina gani kwenye pages za Aishi Manula?
Kwa vile ambavyo vitu ambavyo tumeweza kuvipata hapa na vile ambavyo nimeelewa mimi, kwa imefika muda sasa hata ile picha ambayo nitapiga inabidi hata tuwe na kamera ambazo zinaeleweka, na hata ikiwezekana kuwe kuna mtu ambaye anaweza akasimamia muonekano wa picha yenyewe kabla hujaposti kwenye akaunti yako, ili kuweza kufanya watu wapende kufuatilia akaunti yako na kuona kwamba kuna vitu ambavyo wao vitawafanya waweze kuja kuangalia vitu ambavyo unaposti na kuweka. Yeah.
Okay, kumekuwa na kasumba kwa wachezaji wa Kitanzania hususan wa mpira wa miguu. Kuna ile kitu wanaita kunata, kwamba mchezaji anapoitwa na vyombo vya habari kwa ajili ya kufanyiwa interview huwaga anakuwa ni mbishi, na tumeona matukio kadhaa hapa hivi karibuni. Wewe kwa upande wako response yako huwaga inakuwaje media inapokuhitaji kwa ajili ya kuongea?
Mara nyingi mi binafsi sijawahi kukataa kufanya interview na media yote, lakini mi nadhani pia watu ambao wanakataa kunakuwa kuna sababu, maana hata pia unaweza kukuta mtu kweli anahitaji kufanya interview na wewe, lakini the way ambavyo anahitaji kufanya interview na wewe inakuwa sio rafiki. Kwa hiyo ndio maana watu wengine wanakataa, lakini binafsi sijawahi kukataa.
Sasa una ushauri gani maybe kwa hao waandishi wa habari au kwa wachezaji wenyewe kuhusiana na hiyo issue?
Kitu ambacho naweza kushauri kwamba kama mwandishi wa habari anahitaji kufanya interview na mchezaji au na mtu mwingine yote, atengeneze mazingira ya kumfanya hata kumfanya yule ambaye anahitaji kufanya naye interview aweze kupenda, kuliko tu, maana wengine tu wanachukua tu kishikaji kwa sababu namjua Aishi, kwa sababu namjua mtu fulani, basi tu ile inakuwa yani kishikaji zaidi na sio kuwa serious kwamba kuthamini kwamba anahitaji kuongea na Aishi, Aishi ni mtu aina gani, na interview inabidi nifanye aina gani, hata kuzungumza naye nizungumze naye ki aina fulani, ili kumfanya yeye aweze kuacha mambo yake kuja kufanya interview. Maana mtu anapoenda kufanya interview anaacha mambo yake.
Okay.
Kwa hiyo ili aweze kuacha vitu vyake ambavyo anavifanya kuja kukusikiliza wewe, lazima uongee naye vile ambavyo yeye anahitaji.
Okay, swali la mwisho kabisa la kizushi. Kuna kitu ambacho Mr. Basi amekizungumzia wachezaji wa kibongo kuwa wanapenda sana show off, kwamba muda mwingi wanaonekana kwenye vijiwe, kitu ambacho kinapunguza thamani yao kama wachezaji, sababu mtu anakuwa anakujua kila siku anakuona. Wewe kwa upande wako Aishi imekaje hiyo issue?
Unajua hivyo vitu hasa kwa wachezaji kiukweli ipo sana, na mimi nadhani kulingana tu na maisha ambayo wachezaji na thamani ya wachezaji jinsi ilivyo ya Tanzania, kwa sababu ili uweze kujiweka kidogo tofauti zaidi katika maisha ya Tanzania kwa mchezaji unajua ni ngumu zaidi, kwa sababu kulingana na hali ya maisha na kipato ambacho wachezaji wanapata. Kwa hiyo kujifanya upo tu ile labda kuto kuonekana sana, sometimes pia wachezaji wao wanaona kwamba kuna vitu ambavyo wanaweza wakakosa labda kuonekana kwake na watu fulani fulani wanaweza vikamsababishia kupata riziki fulani kuliko vile ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu unaweza kufikiria kwamba mtu fulani anapata hiki na hiki na hiki afu asipate. Kwa hiyo unapoamua labda nikitoka mazoezini ni nyumbani ili kulinda image yangu, ili watu wahitaji yani wanitafute, yani nijionyeshe kuwa wa thamani, lazima uwe na kitu. Sawa, unajua lazima uwe na kitu kinachokufanya ukae ndani, lakini otherwise kama sisi wengine lazima uweze kujichanganya ili upate kitu kingine nje ya mpira, kulingana na kipato chetu tunachokipata katika mpira ni kidogo. Kwa hiyo lazima uweze kujishughulisha nje ya mpira ili uweze kupata zaidi.